90 zimeweza kutamatika. Nipo hapa na Godfrey, mchambuzi kutoka Mjini FM. Tupo hapa kwa ajili ya kuweza kudiscuss na kuzungumza michezo. Tunafahamu kwamba ndio hivyo Taifa Stars, chama la wana vile ndio bye bye, lakini pia tutazungumza na upande wa Dar es Salaam Young Africa, michuano ya kula Mapinduzi. Bwana Godfrey, vipi?
I say fresh bro.
Pole kwanza, pole bwana. Tupeane pole kwa sababu kilichotokea kimewashangaza wengi sana.
Pole ya wote huwa tunasema. Yeah.
Mimi sitaki kumlaumu refari moja kwa moja. Nataka tuzungumzie mchezo kiujumla na nafasi ambazo Taifa Stars tumeweza kupoteza dakika za mwanzo kabisa kwa Simon Msuva. Kiujumla tukianza kuchambua mchezo ulikuwaje?
Yeah, mchezo ulikuwa mzuri. Mchezo ulikuwa mzuri. Kwanza wanasema game management ya coach Miguel Gamondi, namna ambavyo amepanga mpango kazi wake kuwakabili Morocco, ndo kitu ambacho cha kwanza unaweza ukaanza nacho kumsifia. Kaanza na wachezaji wenye character ya kupambana, ingawa wengi walikuwepo kwenye mechi iliyopita. Mchezaji mmoja tu unaona ingizo moja tu ambalo limeanza leo ambao ni Selemani Mwalimu. Nini maana ya kuanza na Selemani Mwalimu? Alikuwa anataka kuexploit ile energy yake. Hakuna, nishawahi kusema mimi kwamba hakuna mchezaji ambaye eneo la ushambuliaji kwenye timu ya Taifa Stars, pengine nikiangalia hata timu nyingi ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania bara, mzawa ambaye ana aina ya uchezaji wa Selemani Mwalimu, mshambuliaji kwenye tabia zake ambazo binafsi amejitanabaisha.
Mwalimu.
Kwa hiyo ukiangalia leo kaanza na 4-2-3-1, lakini timu ikiwa na mpira unaona leo alichagua kwanza kuwaheshimu Morocco. Timu ikiwa haina mpira unaona kulikuwa na umbo linasomeka 4 5 1. Selemani Mwalimu anabaki kuwa mbele moja, then Msuva ana switch anakuja kwenye Msuva na Msuva walikuwepo Msuva, Feisal Salum na nani tena mwingine
Faisal. Ile namba 6 ile nani ile anacheza nje ile?
walikuwepo kwenye yeah?
Ngosha. Napenda kumuita Ngosha.
Ngosha, Alphonse Mabula.
Lakini anacheza nje ile.
Ama Alphonse Mabula alikuwa anacheza chini, si ndio?
Okay.
Ukiangalia wakati timu haina mpira wanakuwa kwenye laini ya kwanza mabeki wanne, laini ya pili unakuta wachezaji watano, mbele anabaki mchezaji mmoja. Nini maana yake? Morocco ni wazuri kwenye mabawa, kwenye wings hizi pembeni, channels za pembeni. Maana yake ameziba nafasi kwenye maeneo ya pembeni, lakini pia nidhamu ya kiulinzi, namna ambavyo alifinya tunasema kuweka compactness kati ya mstari mmoja na mstari mwingine, lakini pia kuto kuacha nafasi ama gap la nafasi kati ya mchezaji na mchezaji, ndipo sehemu ambapo Morocco huwa wanapenda sana kutumia hizo chance ama hizo pocket kama zikionekana.
Mwingine.
Cha kwanza ni kumsifu Mwalimu Miguel Gamondi na mpango kazi wake, lakini cha pili ni kuweza kuwasifu wachezaji wa Taifa Stars kwa kuvuja jasho na kutekeleza mpango kazi wa mwalimu. Manake ni vitu ambavyo vimeenda sambamba. Ukiangalia game ilikuwa nzuri kiasi ambacho ilifika kipindi Morocco wenyewe mpaka wakaanza kuwa frustrated. Sio, unanielewa? Unaona mpaka kocha mwenyewe anaanza kulazimisha wachezaji, amini kuwalazimisha wachezaji kumforce refa kwenda kucheki ile VAR. Manake kwenye mpango kazi wake ambao alikuwa amepanga mwalimu, aliona kabisa kuna mazingira inaenda kufeli, ndio maana akaanza kutengeneza mazingira ya kuforce ili kutengeneza njia nyingine ambayo ingeweza kupatikana kwa Morocco kutengeneza moment ambazo wangeongoza.
Pressure.
Taifa Stars, what a performance. Mimi binafsi nimejaribu kuangalia mechi nyingi ambazo nyuma ambazo Taifa Stars wamecheza. Leo wamecheza kinidhamu, leo wamecheza kikubwa, leo wamecheza ni namna ambavyo anasema unacheza game ambayo kama hautocheza game nyingine, si ndio?
Tena.
Maanake kulikuwa na mazingira ya kuvuja jasho, mazingira ya kujitolea kwa kiwango kikubwa kwa ajili ya taifa. Unaona kabisa ndicho ambacho kimetokea uwanjani. Ukija kwenye mazingira baada ya kuwa contain, manake kwenye dakika 45 huwa tunasema kocha huwa anagawa katika vipindi vitatu: dakika 15 za kwanza, dakika 15 za pili na dakika 15 za tatu. Zote kipindi cha kwanza Miguel Gamondi na vijana wake wamewa contain Morocco, si ndio? Sio tu kwamba Morocco pia walikuwa wanamiliki mchezo kwa asilimia zote, hapana. Ulikuwa unaona mpaka dakika 45 zinaisha tulikuwa na umiliki wa mpira asilimia 60 kwa 40, si ndio? Lakini ukiangalia namna ambavyo pia tulikuwa tunatengeneza moment za kupata nafasi. Angalia ile nafasi ambayo amepata Simon Msuva, Selemani Mwalimu ameweza kulinda kugadi mpira na kupiga cross ambayo ikamkuta Simon Msuva akashindwa kuconvert. Ile tunaita ni clear chance ambayo tumetengeneza.
Chance kimekosa
Lakini pia angalia ile clear chance nyingine ambayo ya Mohamed Hussein, amedrive mpira then ameshoot, kipa akafanyaje? Akapangua, ikakutana na Faisal Salum akashindwa pia nayo kuconvert. Maana hizi nafasi ambazo tumezipata mbili, kama tungekuwa clinical, manake hapa tungekuwa tunazungumza mambo mengine tena tofauti na hiki ambacho tunazungumza.
mwingine.
Ndani ya uwanja unaona vitu ambavyo vimeenda vilikuwa well organized, lakini ukiangalia kulikuwa na makosa mengi sana ya kimaamuzi. Mwamuzi leo tumesema, naweza tukasema hakuwa fair kwa Taifa Stars. Kuanzia Taifa Stars ikifanyiwa madhambi kwa upande wa Morocco ilikuwa ni ngumu kupewa kadi, tofauti na Taifa Stars ikifanya madhambi kwa wachezaji wa Morocco ilikuwa ni rahisi kutoa kadi.
Kadi
Lakini angalia ile penalty ambayo dakika za mwisho kabisa ambayo tumeipata, amini madhambi ambayo yamefanyika, pengine ingetokea marejeo kutoka kwenye VAR, manake tungefaidika na mkwaju wa nini, mkwaju wa penalty, kitu ambacho refa hakujisumbua na aina yoyote ya kwenda kuangalia kwenye VAR.
nani wa penalty.
Kwa hiyo tunasema ni sehemu ya mchezo ambapo refa pia naye amehusika pengine na kupata haya matokeo. Binafsi nimeridhishwa kwa kiwango kikubwa kwa performance wise ya Taifa Stars.
Ni wakati sasa wa Gamondi kupewa timu
Exactly. Kama kocha amepewa timu ndani ya mwezi mmoja na nusu, na unaona kabisa amejaribu kuitengeneza Taifa Stars yenye mazingira mazuri ya kuweza kuleta kitu kinaonekana, manake kama tukimpa project ya miaka miwili, tukumbuke tunashiriki AFCON 2027, tukimpa project ya miaka miwili aanze kutengeneza kikosi chake, awafanye wachezaji wazoee, atengeneze mazingira mazuri ya kuinvent mbinu zake, binafsi naona kunaweza kukawa na mabadiliko na tunaweza tuka step ahead kutoka hapa ambapo tumefikia.
2027. Sawa, mimi nataka nisikie neno moja kabla tujahama hapo kuhusu Msuva. Ukiangalia kwenye mitandao lawama kubwa sana anapewa Simon Msuva kushindwa kufanya vile. Ni professional player kama ambavyo watu wengi sana tunatamani wachezaji wetu watoke nje Tanzania waje na kitu cha tofauti. Nimepata question moja nakwambia, kama angekuwa Samatta amekosa lile goli pengine isingekuwa ni mitandao yote ingelipuka. Yaani kama Samatta angekosa goli la alikosa Msuva, pengine tunachozungumza hapa vitu vingine ni kwenye hili likoje kwanza kwako?
Ya, kwangu mimi ukiachana na tukio ya leo, mimi nikiangalia overall kwenye mechi tatu ambazo Taifa Stars imecheza, ni tatu nne, mechi nne, si ndio? Mechi tatu za makundi na mechi hii moja, si ndio? Sijaona ile top notch performance ya Simon Msuva kwa ninavyo mfahamu kwenye mashindano haya ya AFCON. Wanasemaga sisi ni binadamu, kuna mazingira unaamka hauko sawa, lakini kwa mwaka huu ama kwa mashindano haya Simon Msuva, ukiachana na lile goli alofunga kwa mkwaju wa penalty, lakini Uwepo wake tu akiwa kwenye kikosi cha Taifa Stars pengine ni experience tu ndio ambayo ilikuwa inahitajika kwake, lakini ukizungumzia namna ambavyo performance yake kwa ujumla, mimi kwangu haijafika 50% kwanza, haijafika 50%, haijafika kwangu mimi.
Pena. Inahitajika. 50%, hata 50 haijafika.
Maana yake ni nini? Maana yake nje kulikuwa na wachezaji wengi sana ambao wangeweza kufanya zaidi ya kile ambacho wamekifanya Simon Msuva. Umeona Idi Nado alivyoingia. Hebu angalia game changer Selemani Mwalimu, ile game iliyoisha ile ya dhidi ya Tunisia alivyoingia. Maana yake leo pia kungekuwa na uwezo wa kuwaingiza either Idi Nado kuingia mapema zaidi, kwa sababu Msuva tayari kuna moment unaona kabisa game ilikuwa sio ya ishamkataa.
Shamkataa.
Kwa hiyo angeingia Idi Nado mapema ama angeingia mtu kama Kibu Dennis kwa ajili ya kuendelea kuplace, kutengeneza chaos kwenye eneo la ulinzi la Morocco. Pengine pia nayo ingesaidia kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo kwa Simon Msuva pengine kwa msimu huu pamoja na Taifa Stars kufika hatua ya 16 bora, ila yeye mwenyewe binafsi naamini mimi ukienda kumuuliza kwenye nafsi yake hajatoa kile ambacho mimi namjua namfahamu, na yeye mwenyewe anajua namna ambavyo akiwepo kwenye Taifa Stars impact yake inavyokuwepo, hata asipofunga, lakini impact ya uwepo wake huwa inaonekana. Lakini ukiangalia mashindano hayo akafunga, lakini unaona ile performance haijawa ya kiwango cha juu zaidi mpaka ukasema okay, tuna professional player ambaye yuko anaweza akatusaidia kwa namna moja ama nyingine.
Sawa, kumekuwa na maneno Gamondi amefundisha Dar es Salaam Young Africa. Safu ya ulinzi ya Yanga imezungukwa na watu wote wa Yanga wanaiona kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Gamondi ameondoka na ule ukuta ambao amesema hawa anaenda kufanya nao kazi na wametoa kwa kiwango kile ambacho yeye alikuwa anakitaka.
Kwanza Taifa Stars ina backline wengi ukiangalia, si ndio? Na kupangwa kwa mchezaji ndani ya dakika 90 kunategemea na mpango kazi. Yaani mwalimu ana mpango kazi gani wa kukutana na mpinzani, hilo la kwanza. Lakini la pili, mchezaji, profile ya mchezaji inafiti kwenye falsafa ya mwalimu, hilo la pili. Lakini la tatu, namna ambavyo wachezaji wameamka siku hiyo kwenye game huwa pia inategemea. Unaweza ukawa huko ndani ya mpango kazi wa mwalimu, unaweza ukafiti kwenye falsafa ya mwalimu, lakini siku ya game umeamka vibaya, manake hauwezi kupata nafasi. Ibrahim Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job, kulingana na nature ya timu ambazo tumekutana nazo kuanzia Tunisia, Nigeria na Morocco, ukiachana na Uganda ambao hawa tunawamudu, ilikuwa inahitajika mpango kazi wa kwanza kutengeneza mazingira ya kujilinda.
No.
Ibrahim Bacca yuko pale, what a performance! Unaweza uka question ni uyanga wake au ni performance yake ambayo ameitoa.
Performance yake
Bakari Nondo Mwamnyeto ametoa performance bora kwangu mimi.
bora.
Ukiniambia nianze kuchagua mchezaji mmoja mmoja kati ya wachezaji ambao wameanza kuperform, nikifumba macho nikifumbua, lipo jina la El Capitano Mwamnyeto yupo pale.
Mwamnyeto.
Dickson Job the same, alikuwa na pair pale kwenye back three, ametengeneza a solid defensive line. Sasa ni uyanga wao au ni performance ambao wameitoa ndani ya uwanja kuisaidia Taifa Stars? Hata wangepangwa 10 ama 11 wote, nikukumbushe wakitokea Yanga, nikukumbushe Hispania ilisha shinda kombe la dunia hapo 2010 South Africa.
Wakitokea
90% walikuwa wachezaji kutoka Barcelona.
Barcelona kabisa, hapana,
Wahispania walikuwa na question, lakini Spain ilitoa nini?
kombe
Kombe. Tunachotaka sisi ni Taifa Stars. Wanavotoka Yanga, wanavoenda kwenye kikosi cha Taifa Stars, hawaitwi ni wachezaji wa Yanga, wale wanaitwa wachezaji wa Taifa.
Sawa.
Wamefiti mfumo. Sometimes huwa tunaendana na project ama Kama taifa tunatengeneza project ambayo tunaweza tukachagua ama timu moja tu inaweza ikawa imejitanabaisha kulingana na namna ya wachezaji wake wazawa viwango vyao vilivyo. Kuna kipindi Simba ilikuwa iko bora zaidi, asilimia kubwa wachezaji wengi walikuwa wanabebwa na wachezaji wa Simba. Huwezi kuquestion, na hii pia hatuwezi kuquestion kwamba kwa nini wachezaji wa Young Africans wamefanyaje, walikuwa wanapata nafasi. Tu question nafasi ambayo walikuwa wanapata, walikuwa wanakitoa kitu bora kwa mwalimu na kwetu sisi ambao tulikuwa tunatazama. Kama wewe una question viwango vyao, basi wewe una nongwa yako tu wewe mwenyewe binafsi.
Yako. Bwana Godfrey, tukiwa tunamalizia swali langu moja la mwisho, tumzungumzie Diarra, performance yake katika timu ya taifa, lakini pia tuzungumzie na mechi ya leo katika Kombe la Mapinduzi, Dar es Salaam Africa wameshinda magoli hayo, wachezaji ambao wamesajiliwa tumeweza kuona viwango vyao, pengine una neno lipi sasa, tukianza kwa Diarra tukimaliza kwa Yanga?
Diarra ni kati ya magolikipa wa kigeni of course, ambao binafsi tunapozungumzia mchezaji wa kigeni, unapokuja kwenye taifa fulani, ambapo unavyoenda kwenye taifa fulani lazima uonyeshe the difference kwamba wewe ni mchezaji wa kulipwa kutoka nje. Ndicho ambacho unaona Djigui Diarra amejitanabaisha kwamba mimi sio Manula, mimi sio Zuberi Foba, mimi sio golikipa mwingine yoyote mzawa. Mimi nipo Young Africans, nipo nasimama kama a professional player kutoka nje.
Hivyo.
Kwanza ile performance yake, manake hichi ambacho anakionyesha sasa hivi kwenye mashindano ya AFCON tushakiona zaidi kwa Young Africans. Unakumbuka kwenye ile CAF Confederation Cup ya mwaka 2023 namna ambavyo aliibeba Young Africans, ni copy and paste.
Ya. 2023 ile.
Mimi sioni ugeni wa kile ambacho amekionyesha. Zaidi na zaidi anazidi kumake statement, anazidi kubonyeza alarm kwa timu sasa kubwa ziweze kuona ni namna gani ambavyo anaweza akatoka kutoka Young Africans kwenda mbele zaidi zaidi ya hapa ambapo alipo.
Akaenda
Hata goalkeeping ambaye ana kila kitu kuanzia footwork, saving, kila kitu anacho ambacho binafsi anaweza akacheza timu yoyote. Mimi binafsi naona anaweza akacheza timu yoyote kubwa hapa barani Afrika.
Afrika.
Kama Mali ana uwezo wa kutengeneza mazingira ya namna hili, why asiweze kucheza pale Mamelodi Sundowns akachukua nafasi ama wakawa wanaachiana na Ronwen Williams. Pyramids anaweza akacheza vizuri, Wydad Casablanca anaweza akacheza vizuri kama yupo Aziz Ki, kama yupo Selemani Mwalimu, why Djigui Diarra ana uwezo vizuri sana wa kucheza.
Sasa tumalize na Dar es Salaam Young Africa bwana, leo kwenye Mapinduzi Cup.
Yes, game nimeiona. Young Africans wameshinda magoli 3. Game ilikuwa nzuri. KVZ walionyesha mpira mzuri.
Mpira japo wakacheza rap.
Ni game planning ya mwalimu kwamba hawa watu sisi tusiwape nafasi ya kumiliki mpira, lazima tuwe compact, tufike kwenye miguu yao.
Nafasi
Ukiangalia leo mwalimu amejaribu kuchanganya kikosi chake. Ameanza Ikua, amecheza Emmanuel Mwanengo, mchezaji mpya, ameonyesha kitu kabisa anacho.
mpya.
Ni mchezaji ambaye akipewa time ana vitu vingi sana kwenye mguu wake, pengine anaweza ikawa pia kuni ya ziada kwenye eneo la ushambuliaji la Young Africans. Lakini nimeona Mohamed Damaro Kamara amecheza, amepewa dakika na alivyoingia tu unaona, yani alivyoanza kugusa ile miguso yake unaona kabisa hapa kuna mchezaji ambaye ameingia.
Damaro kuna tofauti, kuna mtu ndio.
Kuanzia namna ambavyo alikuwa anaanza kuitengeneza timu ya Young Africans rhythm kwenye kiungo, yeye ndo alianza kuanza kutengeneza playmaking, anaanza kuchezesha timu kuanzia eneo la la katikati, ana switch kutoka upande wa kulia kwenda upande wa kushoto, kutoka upande wa kushoto kwenda upande wa kulia, then Young Africans ikaanza kutulia.
Wakulio.
Young Africans wameshinda magoli 3, lakini kuna maeneo ambayo bado unaona kabisa kocha anahitaji kuendelea kuyafanyia kazi. Binafsi nimeridhishwa na kiwango cha KVZ. Yaani wamefungwa magoli 3 lakini bado walikuwa wanaonyesha upinzani, na pengine ni ubora tu wa wachezaji kati ya wachezaji wa Young Africans na KVZ ndio ambao ulikuwa unapelekea utofauti wa yale matokeo.
Mpira. KVZ.
Nimeridhishwa pia na kiwango cha Ninju, ameingia bwana mdogo, amecheza vizuri sana.
Mdogo
Duke Abuya kacheza kwenye kipindi cha kwanza na wachezaji wengi, ingawa unajua wachezaji wengi walikuwa wametoka kwenye mapumziko.
yeah.
Unaona fitness yao haikuwa nzuri kuanzia kwa Pacome, amefunga goli lakini kuna vitu alikuwa anavionyesha na kuna vitu unaona anatamani kuvionyesha zaidi, lakini mpira ulikuwa unakataa.
Kuonyesha unakataa.
Ni fitness to level ambayo wachezaji wengi walikuwa wamekaa kwa muda mrefu.
Mrefu.
Lakini nimemwangalia Celestine Ecua. Mimi binafsi bado sijaridhishwa na kiwango na nafasi anapewa, sijaridhishwa na kiwango chake.
Na nafasi anapewa sana. Pewa sana lakini
Amesababisha goli ile la kujifunga kwa beki wa KVZ, lakini kuna maamuzi asilimia nyingi ambayo alikuwa anayafanya yalikuwa hayana msaada kwa timu ya Young Africans. Kama ndo tetesi zinazungumza vile, ni bora wajaribu kutengeneza mazingira ya kumtafuta mchezaji ambaye anaweza akatoa impact zaidi kuliko kuendelea kumsubiria mchezaji ambaye binafsi anakuwa kwenye momentum moja tu ambayo timu ikiwa yeye timu ikiwa inacheza imwachie nafasi kubwa sana ili aweze kutembea kwenye zile channel. Timu ikibana uwanja, timu ikifinya nafasi, manake huwezi kuona impact ya Celestine Ecua. Bado yupo pale. Tulimtaja juzi,
Okay.
yes, Allan Okello ana impact kubwa sana kumzidi Ecua.
Bwana, shukrani sana kwa dakika chache tulizozipata, tumezungumza mambo mengi sana. Nishukuru sana kwa muda wako kuchukua siku hii ya leo kwa ajili ya kuweza kutazama uchambuzi huu maridadi kabisa. Nilikuwa na Godfrey kutoka Mjini FM. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.